Yo, e bwana, mama Tajiri Chui anazidi kushtua watu hapa. Kuna jamaa fulani ambaye alihiti sana kwa utajiri wake ambao watu hawaelewi aliupataje huu utajiri, lakini ukimuuliza mwenyewe anakwambia bwana, ni kazi zangu tu zinazozifanya, sababu ukiangalia mziki anaimba kweli, lakini ako na subscribers 20,000 na hana video ambayo imegonga views milioni. Sasa tukisema ni mziki na zile mali yako nazo, hapo utakuwa anatudanganya, lakini anasema mwenyewe ana biashara zake anazozifanya, ndio maana mpaka sasa ana utajiri huo. Anakaribia, ana Mercedes Benz moja, alafu pia ako na Range Rover tatu, mtazamaji, mbili nyeupe, moja nyeusi. Sasa na ya nne alikuwa amenunua kumzawadi mamake, lakini mamake akaikataa. E bwana, lakini mpaka sasa alipoweza kuikataa, akaomba kukutana na mama yake, lakini mama yake akakuwa anakataa, akakataa. Lakini leo hii amerudi tena kukutana na mama yake mzazi. Kilichojiri bwana ndo hichi ambacho nachokwenda kukuelezea, lakini kabla sijakuelezea, zidi kusubscribe, zidi kufuatilia matukio yetu ambayo tunatoa hapa daily to day, day to day updates ama daily updates. Na sisi tunazidi kukupatia kutokana na channel sio nyingine bali ni Umbea Media TV. Bwana Mwamba anajulikana kama vile Tajiri Chui. Ameweza kukutana na mama yake leo. Anasema ni miaka karibia 10 hajawahi kukutana na mama yake wala baba yake. Alikuwa na, yani baba yake haongei naye kabisa miaka 10, lakini mama yake anaongea naye, lakini kukutana ndo bado hawajawahi kukutana. Sasa juzi alikuwa amemletea gari akaikataa. Sasa leo ameamua aje mwenyewe nyumbani. Na Tajiri Chui anasema kwamba amekuja mwenyewe nyumbani na akitumia gari tofauti, sababu angetumia ile gari lake watu wangemjua na watu, yani mamake angekimbia na watu pia wangemshangaa kijijini, sababu yeye anasema ni tajiri anapambana mjini, lakini watu wanasema kwamba yeye ni Freemason, sababu pale kwao kuna ndugu zake wengine wawili ambao ni mazezeta. Sasa watu wanasema amewafanya ndugu zake kuwa mazezeta ili aweze kupata utajiri, lakini Tajiri Chui anasema kwamba yeye zezeta ni kuhusiana na masuala ya zezeta, basi zezeta ni ugonjwa tu wa kawaida, lakini yeye hana Freemason wote, bali amekuwa akipambana tu. Lakini kuhusiana na Freemason hajui Freemason wote, amekuwa akipambana mpaka sasa ndio ameweza kuzipata mali hizo, anarudi nyumbani. Na baada ya kurudi nyumbani, mama yake alimletea gari tena. Mara ya kwanza alikataa, mara pili akaja nalo, lakini mama yake bado akawa analikataa. Anasema kwamba huyu mwanangu kuna mambo ambayo anayasikia hana uhakika, lakini kuna mambo ambayo anayasikia ya kusema kwamba yeye ni Freemason. Watu wanasema kwamba mwanao ni Freemason, sasa yeye anazidi kuamini. Na amesema gari hiyo mara pili hata likataa, lakini atalichukua, lakini baada ya kulichukua ataenda nalo kwa Mwamposa liende likaweze kuombewa mwanzo. Alafu pia Tajiri Chui akaweza kumpa mama yake milioni 1. Mama yake aliweza kushtuka pale na akaweza kuanguka, kupoteza fahamu. Sasa watu wengine wanasema kwamba huyu mama yupo serious ama wamepanga yeye na mtoto wake watengeneze content ama watengeneze kiki. Sababu ukiangalia Tajiri Chui naye ni mtu ambaye anapenda kiki sana sana. Sababu kutokana na ile mama yake kukataa gari aliweza kuhojiwa na wanahabari wengi sana. Huyu Tajiri Chui huwa, na hata pia hiyo time ndo akatoa nyimbo. Sasa sijui Tajiri Chui huwa anapenda kiki ama anachokimaanisha mama yake ni cha ukweli kuwa Tajiri Chui ni Freemason. Kwa sababu mara ya kwanza alikataa gari, mara ya pili mama anampa milioni mama yake, alafu anaanguka chini. Hii inaonyesha kuwa pesa za Tajiri Chui, mtazamaji, kidogo zina utata. Hapa kidogo zina utata hizi pesa za huyu mwamba ambaye anajulikana kama vile Tajiri Chui. Inabidi tuweze kumchunguza vizuri huyu jamaa. Lakini ndio hivyo mtazamaji, unaweza ukafaulu kiukweli, watu wakasema wewe ni Freemason, na kuna wengine wanafaulu tu bila Freemason. Mfano pia kuna Chino. Chino unajua amefaulu sasa hivi, watu wanamwambia yeye ni Freemason, lakini Chino mwenyewe anasema kwamba yeye alianza kuwa dansa wa Mavoko tokea 2012. Sasa 2012 2012 mtazamaji, mpaka na sasa ni miaka mingi, karibia miaka 13. Ameweza kupambana akiwa na Rich Mavoko na hata pia sasa akiwa na Marioo bado wanaimba tu, lakini swala yeye kuwa Freemason, Chino anasema yeye sio Freemason bali tu anazidi kupambana, lakini mafanikio yanakuwa ni mengi mpaka anachanganya watu wanamwambia yeye ni Freemason. Pia anasema kwamba ni kutokana na ule rafiki yake aliyekufa ndio watu wanasema kwamba Chino ni Freemason, lakini Chino anasema yeye anazidi kupambana tu, hana Freemason wowote na angependa watu wa kwao, watu wote waweze kumwelewa. Bwana, hayo ndo mambo hayo sasa mtazamaji. Kwa hivyo watu wanakwambia tafuta pesa, halafu ukishazipata wanakugeukia tena wanakwambia oh, wewe ni Illuminati. Ndo hichi ambacho kimemjiri Tajiri Chui. Wengi walikuwa wanasema Tajiri Chui ni mamake, ni Tajiri Chui ni Rayvanny, lakini Rayvanny alisema bwana, huyo sio mimi. Na huyo jamaa mimi simjui, namjua tu, nasikia tu ni tajiri, lakini mimi simjui. Bwana Tajiri Chui hapa pesa zake zinaonekana zina shida, inafikia mpaka mamake anazikataa, hadi babake amealiacha kuongea na babake mpaka sasa wana miaka 11 hawaongei tena yeye na babake, yaani wakipitana kwa njia wanapishana tu. Sasa sababu hizi Tajiri Chui anasema kwamba anatamani kabisa waweze kukaa sawa, lakini ndio hivyo hawapati muda wa kukaa sawa na wao. Na anasema pia anachukia kuishi maisha haya sababu ameshajipata kwenye pesa, lakini watu bado hawamwamini. Sasa anasema maisha haya anaamini tu ipo siku itakuwa sawa, ipo siku wataweza kumwelewa. Hicho ndicho ambacho Tajiri Chui anachotusimulia. Lakini wengine wakisema kwamba huyu itakuwa ni Freemason kweli, wengine wanasema ni uongo, huyu jamaa sio Freemason. Sasa kama unakubaliana na Tajiri Chui kuwa yeye amepambana tu, hakuna uchawi aliotumia hapo, basi zidi kuniwekea comment yako kupitia comment section ya Umbea Media TV. Ama kama unahisi ya kwamba Tajiri Chui ni kweli anatumia nguvu za giza katika kupata mafanikio yake ama katika kufanikisha miradi yake, basi kapate kunidondosha comment unaambie kuwa Tajiri Chui bwana itakuwa ni Freemason ama yupo chama cheusi ama yupo Illuminati kwa lugha nyingine. Bwana, zidi kusubscribe, tunakuletea matukio mengine kwenye channel hii ya Umbea Media TV. Usiondoke, usibanduke, zidi kutegea tegea tu hapo, wala usibonyeze kidude. Kidude chenye unafaa kubonyeza ni cha kusubscribe tu.